Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, bwana, hii ni Kamera Mwandishi na siku hii ya leo Kamera Mwandishi imemulika kunako mashindano ya AFCON ambapo timu mbalimbali zimeweza kushiriki na ni timu 24 ama unaweza kusema ni mataifa 24, huku timu ya taifa ya Tanzania ikiwemo ndani yake na yenyewe ikipangiwa kundi F ikiwa na Morocco, Zambia pamoja na DRC Congo. Sasa leo kamera yetu mwandishi ikaweza kumulikia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea siku ya jana ambapo timu ya Morocco ilikuwa ikicheza ama ikiumana na timu ya DRC Congo, ambapo kocha wao sasa wa timu ya Morocco alikuwa na neno, naye kocha wa Morocco amekiri kufanya makosa baada ya timu yake kutoka sare ya bao 1-1 na DRC Congo. Ni makosa gani hayo na ni kwa nini ameweza kusema amekiri kwamba kwa timu yake imeweza kufanya makosa? Nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu ni kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe unakuwa wa kwanza kuhabarika. Sasa habari kamili ni kwamba kocha wa Morocco anaitwa Walid Regragui alisema Jumapili kwamba alifanya makosa wakati timu yake ilipotoa sare ya bao 1-1 katika michuano ya kundi F ya Kombe la Mataifa ya Afrika. Haya si mengine ni AFCON dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa katika mechi hiyo Achraf Hakimi alihakikisha kwamba timu ya Atlas Lions wameanza vyema wakati katika dakika ya 6 alipopachika mpira wavuni katika mji wa pwani ya kusini magharibi wa San Pedro nchini Ivory Coast. Lakini kwa upande wa DRC Congo, hata baada ya Cedric Bakambu kukosa penalti ya timu yake ya Leopards, waliwasawazisha dakika ya 76 kupitia mkwaju wa Silas Katompa Mvumpa. Zambia ikiwa na wachezaji 10 baadaye ilitoka sare ya bao 1-1 na timu ya Tanzania na kuziacha timu zote 4 zikiwa na nafasi ya kutinga hatua ya mtoano. Hali ilikuwa hiyo hiyo katika kundi E baada ya Afrika Kusini kuicharaza ama kuichakaza Namibia mabao 4-0 katika mji wa Korhogo ambapo mkongwe Themba Zwane alifunga mara mbili. Lakini Morocco ambao miaka miwili iliyopita wakiwa Qatar walikuwa wa kwanza kuingia nusu fainali kombe la dunia kutoka Afrika. Wana pointi 4 katika mechi 2, DRC Congo na Zambia 2 kila moja na Tanzania 1. Regragui aliyetangazwa kuwa kocha bora wa Afrika wa mwaka katika tuzo za kila mwaka za CAF mwezi uliopita kutokana na mafanikio yake katika kombe la dunia. Aliwaambia waandishi wa habari kwamba mabadiliko aliyoyafanya katika kipindi cha pili hayakufaulu. Lakini Jumatatu Guinea Bissau watamenyana na Nigeria huku Equatorial Guinea wakipambana na Ivory Coast. Baadaye Msumbiji watatoana jasho na Ghana huku Cape Verde wakishindana na Misri. Hii ni Kamera Mwandishi ambayo tumekumulikia kuhusiana na kile ambacho kimemfurukuta kocha wa timu ya Morocco na kuweza kukiri ya kwamba amefanya makosa katika mechi hiyo dhidi ya DRC Congo, ambapo siku ya jana ndo ilikuwa ikirusha nayo karata yao ya pili na ilikuwa ikiumana na timu hiyo DRC Congo, huku mtu mzima kuitwa Inonga Baka Varane akiweza kuhakikisha kwamba anaipambania taifa lake la Jamhuri Ya Kidemokrasia ya Kongo, na hata alipopata jeraha alihakikisha kwamba anarudi tena uwanjani kwa lengo la kuweza kuipigania nchi yake. Na dakika za jioni, au unaweza kusema dakika ni ya 76, basi Kongo wakaweza kuchomoa bao na kuweza kufanya ubao wa magoli kuweza kusoma DRC Congo 1 na timu ya Morocco 1. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka wewe uweze kuwa kwanza kuhabarika. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.